أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, tunaendelea na darsa yetu ya al-khulud fi an-nar. Kama tulivyosema katika durusi za nyuma kwamba maulama wamekhtalifiana, wengine wanasema kwamba adhabu ya jahannam, mtu akiingizwa katika jahannam waliyadhu billah hatoki maisha, kama ilivyokuwa peponi hatoki maisha, na huku hatoki vile vile maisha. Na wako wengine wanasema kwamba peponi hatatoka maisha, lakini motoni iko wakati ikifika watatoka. Na haikuishia hapa tu, isipokuwa kuna watu wengine sasa, kuna watu wengine, hii msione ajabu hili neno kuliraddid mara kwa mara kwenye durus, msione ajabu, kwani tunarudia mara kwa mara? Kile kitu kinachorudiwa mara kwa mara hujua ina nafasi kubwa sana. Maana yake mtu anaweza kusikiliza darsa ya juzi na jana au iliyopita, ikawa haya maneno ninayozungumza hayapati, na ndiyo makusudio hasa ya darsa yetu hii. Hawakutosheka na hapa, wengine, sio wote, wengine, lakini wanaweza kuleta athari kubwa katika umoja wa Uislamu. Hao wanasema kwamba watatoka, hawakuishia hapa, wakaona wenzi wao wanayesema kwamba hawatatoka maisha, hao wakaona hawa watu ni makafiri, waliyadhu billah, haifai hata kuwafata katika sala. Jambo hili ni zito, haliwezi Muislamu yoyote mwenye wivu na mwenye uchungu ya Uislamu na mwenye uchungu wa ya akida, naam,
Mmoja.
Mwenye akida na umoja, basi ataumia sana. Ama mtu wa kawaida anaona jambo kama hili ni maneno tu, anayaona haina uzito yoyote. Inshallah tuifahamu vizuri darsa yetu ya kwanza inakwenda kwa fusul hizi. Alfasl athani, kwanza alfasl alawwal, nini maana ya alkhulud? Ni kitu gani alkhulud? Ni nini? Tukaeleza. Alfasl الثاني, fasli ya pili, adillat alqailin binqita' aladhab, dalili ya watu ambayo wanasema hii adhabu ya jahannam itakatika, baadaye watakuja kutoka. Dalili yao ni nini? Ndiyo darsa yetu hiyo. Wanatoa dalili khalafu hao watu wanaosema kwamba hawatatoka. Wakitoa dalili wale wanajibu. Sasa katika majibu yale ndiyo tuwe makini sisi. Je, ni sahihi? Hii ndiyo tuelewe hivi. Tukishamaliza hapa sasa, wale watu wenye dalili ushahidi wa kwamba hatatoka, vile vile watajibiwa na watu waliokuwa wanasema watatoka. Halafu wewe timia elimu yako, akili yako, uchamungu wako, wapi panapo sahihi, wapi panapo na nguvu. Inafahamika vizuri. Sasa tukaendelea na dalili mpaka tukafika ayati za Qur'ani nyingi tukazitaja na nyingi tumeiacha, kwa sababu tunaogopa kuipoteza wakati. Kuna mambo mengine tunahitajia zaidi na zaidi. Sheikh Abdullah hayupo. Hii ni falsafa, ndiyo fani yake na science, labda pengine atakuwa na changamoto kidogo. Sasa tukataja kuhusu habari ya hadith, ayati za Qur'an, na halafu tukaleta hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo inshallah tutataja Kuhusu habari kutumia falsafa, akili ya ilmu ya falsafa, na elimu hiyo chumbuko lake hasa ni refu, hatuko katika darsa hiyo. Nani kaianzisha elimu hii na nini maana yake na malengo ya nini, malengo yake nini, maksudio nini? Lakini kwa ufupi, ama nadhariyat alfalsafia, ama mtazamo wa kifalsafas, mtazamo hasa wao au taalamu wa falsafas. Faminha ma taqaddama naqluhu an aljahmiya, ishatangulia kuyazungumza kuhusu habari ya madhhab ya aljahmiya kama mnakumbuka nyuma. Maanake watu wa wataalamu wa falsafa pamoja na aljahmiya wanafatana. ومنها ما أورده ابن القيم في كتابه الصواعق المرسلة وحاد الأرواح. Na katika dalili hizi ambayo hiyo watu wa falsafa wameitoa katika madhhab ya al-Jahmiya na wanatoa vile vile katika madhhab ya Ibn al-Qayyim katika Hadi al-Arwah na as-Sawa'iq al-Mursala. Huyu Ibn al-Qayyim hadithi yake refu na njia yaliyopitia Ibn al-Qayyim katika vitabu viwili hivyo Sawa'iq al-Mursala wa Hadi al-Arwah. Hii utakuta katika tafsir al-Kabir للفخر الرازي. لا انظر الصواعق، itazama الصواعق المرسلة صحيفة ya 22, صحيفة 22 مطبعة الإمام، ويتتزام katika صحيفة hiyo. ويتخلص في أن الرحمن الرحيم البر الكريم العزيز الحكيم أجل من أن يخلق نشأ للشر دون الخير. Sasa wanapita njia hii kwamba Mwenyezi Mungu Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Karim, Al-Aziz, Al-Hakim, Mwenyezi Mungu huyu mwenye sifa hiyo tuliyotaja hapa ni muhali kutoa kuumba kitu cha shari, ya maanake kitu shar dun alkhair, maanake ni muhali kuumba shari bila kuumba khair. Falsafia hiyo mfahamu vizuri nini maksudia. Waliladhab dun arrahma, na kuumba adhab bila rahma. Fahamu?
Naam.
Kuumba adhab bila rahma. Sheikh Abdullah leo tunamkosa. Wa anna fitrat Allah fi an-nas hiya at-tauhid wat-taqwa wal-ikhlas ghayra annaha tatakaddar. Na fitra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu ni tauhid, kumcha Mungu, wattaqwa. At-tauhid maana yake kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wattaqwa na ucha Mungu, wal-ikhlas na kuwa na ikhlas sana, ghaira annaha tatakaddar, isipokuwa hiyo nini at-taqwa wa na nini wa tauhid, huenda wakati kingine Tatakaddar, huenda wakati mwingine ikaingia vumbi fulani, ikawa kidogo, ikawa na athar kutokana min almaasi mutafauta, kutokana na maasi mbalimbali. Minha ma yasquluhu aladhab almawqut biamad aqal, wa minha ma yahtaju siqlatun ila fitrati atwal min aladhab. Ina yale maasi yale yanayoingia kama vumbi kwa mtu, basi inahitaji kwa wakati mwingine, inategemea ile adhabu. Wakati mwingine ni kubwa, inabidi apate adhabu kubwa, na siku nyingine kiasi apate adhabu kwa kiasi, kwa mujibu ya ile makosa au jambo kama hili taka. Wa inna alghaya min dhalik an yudrik al-insan dhi'fahu baina yaday rabbih, na hakika binadamu ajue kama yeye ni dhaifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, waftiqarihi ila rahmatihi, na anakimbilia kutaka rehma na msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kawaida ya bashar, binadamu. Wadtirarihi ila lutfihi, na Allah binadamu ana dharura ya kutaka uwepesi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adami taqatihi min tahammuli naqmatihi ma'a idrakihi quwwata Allah wa batshihi, na wa adami taqatihi, na kutowezo, hana uwezo ile binadamu ala tahammuli naqmatihi, kuchukua kubeba mzigo wa ghadhab ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana uwezo huo. Ma idrakihi quwwata Allah, pamoja na kujua na kudiriki nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtia kumpa adhabu. Wa annahu adhimu alman wal ihsan ila khalqihi, na bila shaka yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ana wema, ana hisani kwa waja wake. Fa idha adraka al-abdu dhalik wanjalat fitratuhu min sada al-isyan, kwa hivyo akidiriki, akijua haya mja haya na khilafu fitra yake, akaacha yale mambo ya maasi, wataraja imanuhu baada ma tara bihi tairu al-kufran, ikarejea imani yake ile iliyoko ndani ya moyo wake baada ya kufurushwa na mambo ya ukafiri na mambo ya kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yabqa maana litadhibi, haitabakia kuadhibiwa milele. Kwa haya haina haja kurejea, inafahamika. لأن الله تعالى منزهة أفعاله من التجرد من الحكمة، ولا حكمة في العذاب الدائم. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kutakashwa kutokana na hikma yake na vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Na khilafu ikitokea kwamba adhabu itakuwa itadumu moja kwa moja, itakuwa Mwenyezi Mungu hikma atakuwa astaghfirullah, ana hikma ishafahamika vizuri. Haya, nani? Ibn Qayyim. Ibn Qayyim huyu bwana wamehadalika wengi, hata sahibi al-Manar kama tutakuta huku, ambaye alim mkubwa sana Misri, wakati mwingine anakuja kwa upande huku Khalidin kama tunavyosoma, lakini wakati mwingine ana Athirika na maneno huu ya Ibn al-Qayyim. Na kwa hivyo hikma ya Mwenyezi Mungu ikiwa atampa adhabu ya kudumu lele moja kwa moja. Waqad wazaa Ibn al-Qayyim ma antajahu min hadhihi al-falsafa wa ta'awwalahu min al-Quran. Kwa hivyo kaanza kueneza falsafa hii ya Ibn al-Qayyim, halafu akachukua tawil katika aya za Qur'ani. Basi kwa hivyo tayari watu wamesha ingia. Na katika watu walioathirika na maneno, mtu yote anaweza kuathirika jamani. Falsafa ni kitu, ilmu ambayo ni ilmu ya hatari, si mchezo, sio mchezo. Ishafahamu? Mimi nataja kwa ufupi sana tu, lakini ukiingia katika falsafa hiyo ni hatari sana. Anaweza mtu akaingia akaacha nususu zote, akaacha maharim ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaacha kila kitu, akawa yeye falsafa na akili yake. Hata ile haramu, ile haramu ataifanya ni halal na halal ataifanya ni haramu. Na zote hizi nusus za Qur'an zote hizi anaweza katupilia mbali. Waliyadha billah, Mwenyezi Mungu atunusuru. Ni hatari, lazima mtu siku zote nasema atahadhar mtu watoto wake kwa tupa mahala bila kuwapitia na kuwasomesha Qur'an na mambo ya kusali na mwingineyo. Haya yale nyingine, ilmu nyingine kuna fahamu, si vibaya kujua, lakini kwanza umfunge. Alilmu sema nini? Alilmu saydun wadarasa taqidahu fahfadh durusaka bilquyud alwathiqa. Mhifadhi mtoto, mtie pingu barabara kabisa asije kapotea. Falsafa ni hatari sana. Sheikh Abdullah leo tunasikitika kwamba hayupo, yeye ndiyo inafahamika vizuri. Waqad awrada sahibu almanar nas kalamihi fi hadi alarwah. Huyu sahibu almanar huyu ambayo katika maulama ajilla wakubwa wa duniani Misri. Waqad awrada sahibu almanar fi nas kalamihi fi hadi الأرواح وأتبعه من عباراته الأعجاب والثناء ما يدل على أنه منجذب إليه. صاحب المنار sasa علم alionayo mfasiri wa Qur'an. Hata Sheikh Al-Khalili anampenda sana kutokana na zile njia anazopitia katika baadhi ya ayati, lakini wakati mwingine anaathirika pahali pengine. Ushafahamu? Sasa katika mambo aliyoathirika Sahib al-Manar, kaathirika na Ibn al-Qayyim, maneno haya ya kaathirika naye katika Hadi al-Arwah, katika kitabu hiki kinaitwa Hadi al-Arwah. Hadi al-Arwah imejaa hapa Kariakoo, jaribu mtaenda kauliza, utazama yale. Wa atba'ahu min ibarati ila ajab wa thanaini, akamfuata na khalafu akamsifu sana kutokana na njia hii, ma yadullu ala annahu munjadhibun ilayhi, inaonyesha kama kavutika. Unafahamu sahibu al-Manar inaonyesha kama kavutika na maneno ya nani? Ibn al-Qayyim. Wadhalika fi tafsiri ayati al-mashia. Mnakumbuka ile darsi ya al-mashia, al-mashia min surat al-An'am. Al-mashia katika surat al-An'am, hii انظر المنار juzu ya 8 sahifa ya 98 mpaka 99, utaangalia. وهو مخالف لما سبق نقله عنه في تفسير الاستثناء بالمشيئة في سورة هود.
Katika Sura Al-An'am hiyo hiyo kuhusu habari ya al-mashia tushapitia sisi. Halafu katika Sura Hud, kama annahu mukhalifu lima naqalnahu min kalamihi, inakuja tofauti hii al-mashia katika Sura Hud na Sura Al-An'am. Utaona pahali pengine kaeleza kwa umadhubuti na kwa ufasaha na uwazi kabisa hiyo al-khulud, lakini pahali pengine kaja akaathirika. Kama annahu mukhalifun lima naqalnahu anhu min kalamihi fi muqaddamati tafsir Surat al-Baqara. Katika Surat al-Baqara, Surat al-An'am, katika Surat Hud utakuta tushaipitia haya, utakuta kuna tofauti maneno yake. Wakati mwingine ana aidi kabisa al-khulud na wakati mwingine Sheikh Rashid, inafahamika. Wama sananquluhu insha Allah anhu min an-nusus al-ukhra, vile vile katika nusus al-ukhra tutaieleza huko mbele. Wayadhadhu hadhihi an-nadharat, lakini nadharati hizi zinavunjwa mara moja, hizi za kifalsafa hizi itavunjwa vipi? Anna Allah ta'ala la tataqayyad af'aluhu bianzumatin تحكمها عقول البشر، تحكمها عقول البشر. Anasema anna Allah ta'ala la tataqayyad af'aluhu, vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala unafahamu haidhibitiwi na akili ya binadamu. Hii falsafa imekuja elimu ambayo wanakhtari watu na fikra na mawazo inakuja kwa binadamu. Sijui imefahamika. Haya mambo yote haya yanahitajwa, hizi rehma na nini yote hii ushafahamu hizi zote. Wala tartabitu binawamis tustawha min khayilat nas, na vile vile huwezi kuchukulia jambo ambayo khayala yanayokuja katika mawazo na fikra. Unakaa tu unafikiri, halafu unawaza jambo. Hizi nusus za Allah subhanahu wa ta'ala, vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala haidhibitiwi na fikra na mawazo ya binadamu ya mtu ya? Wa inma yaf'alu jalla sha'nuhu ma yasha, Allah subhanahu wa ta'ala anafanya analotaka. Wa yahkum ma yurid, na anahukumia kitu anachotaka yeye mwenyewe. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Haulizwi Allah subhanahu wa ta'ala anachokifanya, lakini viumbe wote binadamu anaulizwa. Unafahamu? Nani anaweza kumuuliza Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini ukafanya hivyo? Lakini binadamu anaulizwa. Wa alaina an na'taqid, na juu yetu sisi tuwe katika aqida na akulana almahduda, akili zetu ambayo ilikuwa ina had maalum, akla wa ajaz wa ahsar min an tuhita bihukmihi ta'ala fi af'alihi, kwamba akili zetu sisi zina mipaka na haiwezekani kabisa kudhibiti hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kudhibiti hukumu yake na vitendo vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekana akili yetu sisi ikadhibiti af'al ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au kudhibiti siri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala au hukumu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hii jambo ambalo wama utitum min alilmi illa qalila, hamkupewa katika ilmu isipokuwa kidogo. Huwezi kuingia, maanake hii akili ilmu hii ya kupita namna hiyo hauwezi kudhibiti vitendo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hukumu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hali ya kuwa hii masala iko nusus ndani ya Qur'an wazi kabisa, akili yako haiwezi kufanya kazi hapa, kwa sababu ilmu ulipewa ndogo tu. Inshallah. Wama alaina illa an nusallima tasliman li akhbari llah, na sisi juu yetu ni kujisalimisha kwa habari anaitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, allati la tatabaddal, ambaye haibadiliki. Habari ya Mwenyezi Mungu anaitoa haibadiliki. Wama bainaha, na katika habari alizotoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akhbarul wa'id, habari ya maganio, mtu akifanya makosa atamhukumu. Anna Allah azza wa jal la yaqulu illa as-sidq, hasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kweli tu. Kama annahu ya'mur la ya'mur illa bihi, na haamrishi Allah Subhanahu wa Ta'ala illa kwa ukweli. Waman asdaqu min Allah qila, nani mkweli zaidi kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala? Inshallah. Walau fatahna hadha albab, na laiti kama tunafungua mlango huo, hiyo alivyosema Ibn al-Qayyim basi wasadna ila uqulina, na tukategemea akili zetu tu basi, kila kikaa inachokuja akilini wewe inakuwa ndio unaitimilia, ukaacha nusus, ukaacha akhbari za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukatumia akili, basi lama kanat lidhalika natija illa rad kathira min an-nusus, haipatikani faida yote isipokuwa nusus zote utazirudisha wewe, utaingia kwenye uharamu na utaacha halal, utaingia hukumu ya Mwenyezi Mungu, utaingia kwenye hukumu ya kitaghut kwa kutumia ile. Na watu wengi wengi wamepotea kwa njia ya namna hiyo, wengi sana wanatahakam na akili zao, wanaacha nusus. Nafikiri hii mada ni refu sana na majibu yake bado haijapatikana, lakini kutokana na dharura ya mkutano inshallah tufike hapa, na vile vile darsa hii hakuna maswali, watu kimya tu fikiria, haiwezi kuchangamka darsa. Nataka sisi katika mada hii tuna haja hasa ya masuala ili mtu apate ufahamu, kwa sababu sasa hivi wakati tulionayo wa kutumia akili sana, wanatumia akili zao, watu wengi wanatumia akili zao, wanaacha nusus. Tena watu wa kutegemewa, unafahamu, unasema huyu bwana mimi namtegemea, lakini wapi bwana, anatumia akili zake anaacha nusus. Kwa haya ufupi inshallah. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.